Dunia ya leo imejaa walimu wengi wa neno. Dunia tuliyo nayo ina walimu wengi wa neno na wahubiri wengi wa kila namna. Kuna wasomi wengi ambao wamesoma mambo ya Biblia, ambao wamesoma vitabu vingi sana na wanafundisha mambo mengi sana, hata yale ambayo wewe ulikuwa hujawahi kuyafikiria kwenye maisha yako. Na wote cha kushangaza wanasema kwamba wanajaribu kukufunulia au kukufundisha na kukujulisha asiri za Mungu na neno la Mungu kupitia yale ambayo labda wewe hata uyafahamu. Sasa mpendwa, kati ya hawa wote kuna wapo walimu wa neno, kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna maaskofu, kuna wasomi wa kithiolojia waliobobea sana, na wengine wanaojiita kwamba wao wamesoma vitabu hata vile ambavyo wewe haujawahi kuviona kwenye maisha yako. Sasa kati ya hawa wote, je, ni yupi mwalimu aliye bora na ni yupi anayestahiki kukufundisha Biblia au neno la Mungu, kukufunulia siri za Mungu? Pendwa, hili ndio swali ambalo leo tunataka tujifunze. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Popote pale ulipo na unaponitegea sikio katika siku ya leo, napenda nikukaribishe kuweza kuungana nami katika siku ya leo ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Pendwa, kumbuka ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka chaneli hii ya Canada Christ Holy Followers, na siku zote anayekufikishia ujumbe huu ni mwinjilisti Edmond Obedi. Mpendwa, ninafurahi sana kuwa pamoja nawe katika siku ya leo na kupata kibali na neema hii ya kuweza kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Maana siku zote tunamtangaza na kumhubiri Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mpendwa, tunawaita wanadamu wote mje kwa Yesu. Njooni kwa Yesu Kristo, maana ndipo kuna uzima. Njooni kwa Yesu Kristo, kwa maana ndipo kuna kweli. Na hii kweli inayopatikana katika Kristo Yesu itakufanya kuwa huru, wewe ambaye ni mateka wa mambo ya dunia hii. Kwa Yesu Kristo mpendwa, tunasema mje kwa Yesu kwa sababu ndipo kuna uzima wa milele. Uzima wa milele haupatikani ndani ya dini. Nikuhakikishie wazi katika siku ya leo mpendwa, kwamba katika dunia hii hakuna mwanadamu yeyote atakayepata uzima wa milele ndani ya dini. Maana dini nyingi katika siku hizi tulizonazo hakuna Yesu Kristo. Unaona, ni ubinadamu uliopitiliza. Kwa hiyo mpendwa, kuwa ndani ya Yesu, kuja kwa Yesu ni tofauti kabisa na kuwa mtu wa dini. Kwa hiyo tunawaita siku zote ili kwamba mje kwa Yesu Kristo mpate uzima wa milele. Kwa hiyo mpendwa, ni Yesu peke yake, Yesu peke yake, mkombozi wetu, mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye aliyetufia msalabani. Mpendwa, kama nilivyotangulia kusema mwanzo hapo, nimesema kwamba hii leo dunia imejaa walimu wengi wa neno. Siku hizi tulizo nazo, kila kona ya dunia wametapakaa na wamejaa manabii wengi wa neno. Wamejaa maaskofu wengi, wamejaa wachungaji wengi, wamejaa wainjilisti wengi, wamejaa na wasomi waliobobea katika mambo ya Biblia au ya kithiolojia kama unapenda useme hivyo. Sasa mpendwa, hawa wote wanakuja ili kwamba wakufundishe neno, wakufundishe Biblia upate kuelewa vizuri. Lakini ukisikiliza vizuri, huyu anasema hiki, mwingine anasema kile, na mwingine kicho, na mwingine sijui nini. Kwa hiyo sasa tunataka kujua kati ya hawa wote, je, yupi ni bora? Maana wengi wenu mnafuata watu, mnasema huyu jamaa ali askofu wetu aise limebobea sana, sijui mchungaji wetu amesoma miaka 7 ya theolojia, ana PhD 5.
Unaona kwamba huyu ndiye anaweza kukufunulia au kukufundisha Biblia vizuri na siri za Mungu. Watu wengi wamepotoshwa kwa namna hii. Ndio maana unaona hawa manabii waliotapakaa ambao wamejaa kila kona ya dunia wanaendelea kuwapotosha watu wengi katika siku hizi tulizo nazo. Na wewe labda inawezekana ni mmoja kati ya watu ambao wanapotoshwa. Unaamini kwamba akisema, yani yule mtu yeye ananifanya nielewe neno. Je, ni mtu kweli anayekufundisha neno lile? Je, ni mtu kweli ambaye anakufundisha na kufanya uelewe maandiko matakatifu mpendwa? Maandiko matakatifu. Maana siwezi nikashangaa kwamba nahubiri lakini wewe bado hujaweza kunielewa elewa, bado unauliza maswali mengi. Je, huyu kweli ana roho wa Mungu? Mbona hivi, mbona vile? Mbona yeye haponyi? Mbona hatoi maji ya upako? Mbona hana mafuta ya upako? Mbona hasemi kutuombea? Mbona nini? Mpendwa, katika jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Wewe kwanza, wewe mwenyewe umepewa mamlaka mpendwa. Ukisoma katika Waebrania sura ile ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8 utaona wewe umepewa mamlaka gani au utawala gani, una uwezo gani mpendwa. Kwa hiyo usije ukaanza kutafuta uponyaji na miujiza kutoka kwa watu wengine, halafu unaanza kuwashutumu au unaanza kuwasema vibaya watumishi au watu wengine. Mbona aliniombea sijapona? Anayeponya sio mimi, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe shida inaanzana na wewe mwenyewe binafsi, maana hauamini. Sasa unataka uponyaji utoke wapi? Hata dawa za hospitalini ukitumia mpendwa, ukisema hauziamini na kweli hautapona. Lakini kibaya wamekufanya uamini kwamba dawa ya mzungu inaponya kuliko damu ya Yesu Kristo. Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo hawa watu wanawapotosha ninyi. Yaani wewe unakimbia kwa nabii ukapokea maji ya upako, ndio unaona kwamba huyu ni mtumishi bora. Lakini mpendwa, nataka siku ya leo tuongelee neno moja au jambo moja katika siku ya leo ambalo naamini kwamba litaenda kusaidia maisha ya watu wengi sana, na hasa ninyi ambao ni wachanga katika mambo ya kiroho, ninyi ambao hamjajua mambo ya kiroho sana, mnadhani kukimbia kanisani hovyo hovyo, kukimbia kwa mitume na hawa wanaojitangaza na kujigamba mitandaoni kwamba wanatenda miujiza na maajabu. Mnaona kwamba ukishafika pale tayari shetani hawezi kukugusa. Na kwambia shetani atawachakaza, mtachakaa, mtakufa vibaya sana na mtashindwa kuona ukuu wa Mungu na utukufu wa Mungu katika maisha yenu, kwa sababu hamjui ni nani anayepasa kuwafundisha neno. Na ndiyo maana katika siku ya leo ujumbe nilio nao kwako mpendwa unasema hivi: wewe na mimi hatuhitaji mtu yeyote kutufundisha Biblia. Sasa hapa ndo pataanza kuchemka. Watu ambao hamjajaa Roho wa Mungu mtaanza kuuliza maswali mengi, utaanza kufanya uchambuzi, sijui utafute neno uanze kusema mbona hapa panasema hivi. Na ndio maana nasema kama hauna Roho Mtakatifu lazima utakufa vibaya. Kama wewe ni wa kukimbia hovyo hovyo, yaani unaona mambo haya haya maigizo na mbwembwe nyingi ambazo zinatokea siku tulizo nazo, miujiza ya ajabu ajabu ya kishetani shetani, wala hawezi hata kujua kwamba huyu ni shetani. Hakuna nguvu za Mungu. Sio kwa kuwa eti Mungu mtu ametabiri, sijui amenena hata kwa lugha, amefanyaje, ndio unasema huyu ni mtumishi wa kweli. Pima siku zote, hata na mimi mwenyewe mpendwa. Na ndio maana siku zote wapendwa, tunawaambia kwamba lazima tuwe nuru, tuishi maisha matakatifu, tenda haki mpendwa. Uache kutudanganya we shetani. Unashindwa kumsaidia mtu jirani yako, unaona anahangaika, analala njaa, na wewe una vitu vya kutosha, bado unakuja kutuambia wewe umeokoka. Shetani wewe, na ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi hapa siku ya leo naleta ujumbe huu kwamba wasaidie watu wengi, watu ambao Mmekuwa ni wa dini, watu ambao mmefia ndani ya dini, ambao mnaamini kwamba yani kama mtu hajaenda kusoma theolojia hawezi akafundisha neno, atafundishaje? Na serikali siku hizi serikali nyingi zimeanza hata kuingilia kuvuruga mambo ya Mungu. Wanaona lazima umesoma theolojia, au kama hujasoma mambo ya theolojia basi umesoma kwenye mifumo ya kidunia, hata labda una diploma au hata una degree. Wanasema basi unaweza kufundisha neno, unaweza kufungua kanisa. Huo ni ushetani. Serikali waache ushetani. Serikali zote duniani, naongea na mataifa yote duniani, waache ushetani huo, waache ushetani wanavyotenda maovu hawa. Wanasema wanakuja kuprogram mambo ya Mungu. Wewe una uwezo wa kuprogram mambo ya Mungu na umekaa kidunia, unaenda kwa waganga wa kienyeji upate akuwa sijui mkuu wa mkoa, sijui uwe waziri mkuu, uwe makamu wa rais, au uwe rais mwenyewe, bado una washirikina ndio unataka uje akuregulate mambo ya kimungu. Ushetani uliopindukia, na watumishi wengi wameshakuwa hovyo kweli. Hao wanatisha serikali, wanasema hao sisi hatukosoi serikali, oh, chombo cha dola, serikali nini, mkono mkubwa. Mashetani hao, mashetani hao. Unashindwaje kukemea watu waliojaa upagani uliopindukia, mashetani na mapepo, uganga wa kienyeji? Halafu huyu huyu ndio unamuona, oh, ni mwalimu bora wa neno. Mwalimu bora wa neno, neno gani unaloliongelea mpendwa? Watawafundisha wabadilishe kuwa Masadukayo na Mafarisayo, hao mbweha hao. Kwa hiyo mpendwa, ni bora ujue kwamba kuanzia leo hauhitaji mtu yeyote. Hata na mimi navyohubiri mpendwa, sitashangaa kuona kwamba hunielewi, maana kama huna roho wa Mungu, kama huna huyu mtu ambaye tunaita ni mwalimu bora kabisa, hauwezi kuelewa mpendwa maandiko matakatifu. Na ndio maana siku hizi wewe kama ulikuwa unashangaa, unaona kwa nini mtu anahubiri injili nzuri kweli sana, yaani injili nzuri sana ya kuwajenga watu, ya kuwaimarisha kiroho, ya kuwapa matumaini, kuwajenga na kuwafanya wakomae kiimani, kiroho na kiutumishi, bado hawasikilizi watu kwa sababu hawa tayari wamekosa kitu kimoja. Ni yule mwalimu wa kweli mpendwa, ambaye wewe na mimi tunamhitaji. Haunihitaji mimi mpendwa, mimi natumika kama chombo tu. Ndio hivyo ilivyo mpendwa, chombo mpendwa, ili kwamba nikusaidie wewe. Sasa huyu mwalimu wa kweli asipokufundisha wewe, lazima utakufa vibaya mpendwa. Atusome maandiko matakatifu katika Yohana wa kwanza au 1 Yohana, 1 Yohana sura ya 2, tusome kuanzia mstari wa 26. Maandiko matakatifu yanasema hivi: nawaandikia mambo haya kuhusu wale watu ambao wanajaribu kuwapotosha. Na ndiyo maana nimesema dunia ya leo ni wazi, ni ukweli usiopingika mpendwa, kwamba dunia siku hizi tulizo nazo imejaa manabii wa uongo, walimu wengi wa uongo, watumishi wengi wa mishahara, wachungaji wengi wa mishahara, wa hovyo hovyo. Sio kwamba hawajasoma, wamesoma vizuri. Na ndiyo maana ninapokuletea ujumbe huu wa leo ambao unasema kwamba hauhitaji mtu yeyote hapa duniani kukufundisha Biblia. Na serikali zikome kuanzia leo kuanza kuwaambia watu, oh, lazima mchungaji wenu awe ni mwanatheolojia aliyebobea. Hao waliojaa mapepo na mashetani wengi wao, sijasema kwamba ni wote mpendwa, lakini wengi wao wamejaa udunia, wanakuja kuwapotosha watu. Kwa hiyo ndio maana hapa maandiko matakatifu yanasema kwamba anawaandikia mambo haya kuhusu wale watu ambao wanajaribu kuwapotosha. Na mimi nakuletea ujumbe huu kwa sababu hao unaowaona unaamini kwamba ndio watumishi wa kweli, wainjilisti wa kweli, Mwalimu wa neno wa kweli. Tuna watu hawa wameweza kujitengenezea majina makubwa sana. Unawafahamu mpendwa? Mimi sitaji jina la mtu mwingine, anamtaja Bwana mabwana, mfalme wa wafalme. Haleluya! Wewe mwenyewe lazima usome maandiko matakatifu, uanze kumpima kila mtu unayemsikiliza, unayemfuata, unayemwamini. Na mimi nawashangaa, mnamwaminije mtu? Mimi nakufanya wewe umwamini Yesu Kristo, sio mimi. Mimi sio Yesu, mimi ni mwanadamu. Naifuata ile njia Yesu Kristo, nafuata ile kweli Yesu Kristo, nafuata uzima ambao unapatikana kwa Yesu. Kwa hiyo lazima na wewe uende huko huko ninakuelekea mpendwa. Sasa ninyi imetokea kwamba mnawafuata watu hawa, na watu hawa wanawapotosha wapendwa. Li mtu akemee dhambi na kwambia mimi ni jinsi ya kutoa na kubarikiwa na kuinuliwa, jinsi ya kupanda na kuvuna, jinsi ya ku. Sasa wafanye hivyo wataishia wapi? Yaani wanawaambia mvune mambo ya duniani, takataka ambayo maandiko matakatifu yanasema kwamba haya yote ya dunia ni utapeli mtupu mpendwa, kwamba ni mavi haya. Wakristo wanaowaambia mambo hayo wanakimbia kupata ushirikina au wanakimbilia mambo ya ushirikina kwa hawa manabii wa kizazi cha leo. Wanafuata walimu wa uongo, wapotoshaji, wanaojichumia pesa kwa kuambia yale maneno ambayo ni matamu katika masikio yenu. Kwa hiyo ujumbe huu unakufikia ni kwamba ujiepushe na watu hawa. Kwa hiyo maandiko matakatifu akasema hivi, anawaandikia mambo haya kuhusu wale watu ambao wanajaribu kuwapotosha. Akasema hivi, nanyi upako mlioupata kutoka kwake unakaa ndani yenu. Haleluya. Anasema upako au Roho Mtakatifu mliompokea. Na kumbuka hii ndiyo ahadi aliyoitoa Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba atamtuma msaidizi. Kwamba huyo anafanyaje? Akasema hivi, anakaa ndani yenu wapendwa. Lakini cha kushangaza, udini ninyi ndio umekaa ndani yenu. Hawa watu ambao nawasema hawa, walimu wenu, manabii wenu, wachungaji wenu, wainjilisti wenu, sijui mitume wenu, maaskofu wenu, hawa ndio watu ambao wamekaa ndani yenu. Roho Mtakatifu mmeshakwisha akumfukuza, lakini hapa amesema upako mliopokea kutoka kwa nani? Amesema kwa mchungaji wako. Amesema upako uliopokea kutoka kwangu mpendwa. Amesema upako uliopokea kwa dini lako mpendwa. Amesema upako uliopokea kutoka kwake Yesu Kristo, kwamba huyu anakaa ndani yenu. Anasema wala ninyi hamna haja ya mtu yeyote kuwafundisha. Haya siyo maneno yangu, ni maandiko matakatifu. Anasema wazi, wala ninyi hamuhitaji mtu yeyote kuwafundisha. Umekuwa unajikuta unachanganyikiwa mara nyingi, mtu anahubiri hauelewi. Sababu ndo hii hapa mpendwa, wewe hauna roho wa Mungu. Waenda makanisani wengi, watu wa kanisani wengi, watu wa kidini, walokole, Wakristo wengi hawana upako, hawana Roho Mtakatifu. Na ndio maana usishangae unaona mnapigania vyeo kweli kweli, yaani ni vita kali mpaka shetani amewabadilisha ninyi amue waasi ninyi kwa ninyi, yaani mnapigana vita ninyi kwa ninyi. Ndio maana unaona minong'ono mingi katika ndani ya kanisa, wanasema mchungaji mbona kama anajifanya yeye ndiye huyu sijui nini. Mambo mengi yanaongelewa kule, mpaka ni mtu lingine linaenda kuwahonga hawa maaskofu na manani wakuu wenu wa dini. Yaani ni mtu ni shetani kamili na mapembe mnayaona, lakini limepewa uchungaji kiongozi, au ndio limekuwa ni mzee wa kanisa. Mbona na ninyi mnashangaa, mbona huyu ni shetani na mapembe tunayaona?
Yani inamaanisha matendo anayoyatenda hata shetani hamjaona na tena matendo hayo, lakini yule yule ndiye ambaye amepewa uchungaji kiongozi au amepewa uzee wa kanisa. Mapembe mnayaona ninyi, bado mnakaa pale mnasema mapembe yale hayatatuumiza sana, acha tuvumilie, maana dini hili letu ndo hii ndo dini yangu hii, siwezi kuondoka. Mapembe unayoona shetani, umekaa pale. Wapendwa, tokeni. Dini haitakufikisha mahali popote pale. Madhehebu hayo unayoona duniani hayawezi kukufikisha popote. Ni Yesu peke yake. Wewe kuchagua kuishi maisha yaliyonyoka, kutenda haki, haleluya. Wewe kuishi maisha matakatifu, wewe kuwa nuru katika dunia hii, wewe kuwa na imani moja ambayo iko ndani ya Yesu Kristo, kwamba hauwezi kumkiri Yesu au kumkana au kumkataa Yesu Kristo hata katika hali yoyote, mpendwa. Maana unaona dini za leo, uwe ni Upentekoste, wakiona unakemea dhambi, yani wakiona unahubiri yale ambayo hayaendani sawa na mifumo walioitengeneza, lazima watakufukuza, wala hawezi kukupa nafasi wewe ya kuhubiri. Hao ndio Pentekoste wanaojidanganya eti wana upako, wananena katika lugha. Mashetani ninyi, hao ni mashetani. Kwa hiyo akasema, wewe mpendwa, hauhitaji mtu yeyote. Kwa hiyo sisi katika kuhubiri mpendwa, ni kuwakumbusheni wapendwa kwamba tuendelee kuishi maisha matakatifu, maana Yesu anarudi. Siku na saa hakuna ajuae. Siku na saa mpendwa, mchungaji wako hajui, askofu wenu hajui, nabii yenu hajui, mtume wenu hajui, mwinjilisti wenu haifahamu siku hii, hata rais wenu na makamu wa rais na waziri mkuu hawafahamu chochote. Siku ile itakuja kama vile awezi au matapeli wanapokuja kuiba ndani ya nyumba yako. Wewe umelala unadhani kuna amani na furaha, umetulia na familia yako, unaona tayari bunduki iko mbele zako, anasema haya, mikono juu, pesa zote toa hapa. Yesu naye atakuja anasema hapa mbele, toa hesabu ya matendo na maisha yako. Wewe unayetenda maovu, wewe unayewanyanyasa wanadamu wengine, wewe unayewatesa wanadamu wengine, wewe shetani unayejificha, ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba hatuhitaji mtu yeyote kutufundisha isipokuwa upako ambao tuliupokea kutoka kwa Yesu Kristo na anakaa ndani yetu mpendwa. Roho Mtakatifu akasema hivi, lakini kama vile upako wake unavyowafundisha kuhusu mambo yote, nayo ni kweli wala si uongo, basi kama ulivyowafundisha, kaeni ndani yake. Kwa anasema kama vile Roho wa Mungu anavyowafundisha au alivyowafundisha tangia mwanzo mlipompokea Yesu Kristo, anasema endeleeni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Na mimi ni kuhakikishieni wapendwa kwamba kwenda kanisani haihusiani na kukaa ndani ya Yesu Kristo. Wewe kuwa Mpentekoste haina uhusiano wowote na kukaa ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu shetani anakaa ndani ya Upentekoste. Akuwa Mroma ni Katoliki haihusiani na kukaa ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu hata shetani anakaa ndani ya kanisa au ya dhehebu la Roma ni Katoliki. Mpendwa, shetani hamwezi kumzuia kukaa mahali popote wapendwa, kama hakuna Yesu katika mazingira yale. Na kama unavyoona siku tulizo nazo, dini nyingi, sio hizi mbili tu ambazo nimetaja, Pentekoste na Katoliki, wawe ni Wasabato, wawe ni Anglikana, wawe ni Moravian, wawe ni Baptist, wawe ni Presbyterian, wawe ni Mashahidi wa Yehova, wawe sijui ni nini, kuna majina mengi wao unayafahamu mpendwa. Hizo dini zote, yani shetani anakaa ndani, na ndio maana wewe kuwa mtu wa dini Haina uhusiano wowote na kukaa ndani ya Yesu Kristo. Kukaa ndani ya Yesu Kristo, mpendwa, ni kuwa mwenye haki, mtu ambaye hapendi kuona maovu yanatokea duniani. Unakemea hata awe ni rais wa taifa lolote duniani, unamwambia kavu kavu, awe ni rais wa Marekani, waziri mkuu wa Canada, wa Uingereza, rais wa Urusi, rais wa China, sijui wa Ubelgiji, sijui rais wa Ujerumani, wote unawaambia waziwazi. Awe ni waziri mkuu wa Israeli, unamwambia waziwazi, acha kutenda maovu. Lazima wote tuwaambie kavu kavu, zilizokauka kweli kweli kama kuni, wazipokee wasizipokee. Mimi siamini katika Mungu anayeruhusu mateso katika maisha ya mwanadamu yeyote, maana wamesema kisasi ni cha Mungu peke yake. Sasa wewe unaishi kama shetani. Pendwa, na kuonya katika siku ya leo, rekebisha maisha yako, tengeneza na Yesu, maana anarudi, wapendwa. Kwa hiyo maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba, mpendwa, hauhitaji mtu yeyote nabii. Ulishaona watu wanavyonyanyaswa, wanavyopondwa pondwa, wanavyoteswa na hawa wanaowaita baba zao wa kiroho. Manyanyaso ya ajabu sana, anakukalia mpaka anataka kukojolea wewe, Mpaka wengine yani akienda kujisaidia karibia mnamfuata eti ni baba yako wa kiroho. Haya ni mambo ambayo watu wameshuhudia walivyokuwa wanateswa na baba zao wa kiroho, wanawaita eti wao ni watumishi wa Mungu. Wapendwa, usisikie kwa kuwa mtu anataja Yesu au Mungu Mungu au kapuuzia onyo aliyotoa Yesu Kristo, akasema si kila asemaye au anitaye Bwana Bwana kwamba yule ataingia katika ufalme wa Mungu, au kwamba yule ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Wengine ni mashetani waliopindukia, wamejificha katika sura ya mwana kondoo. Na ndivyo maandiko matakatifu hata yanasema wazi kwamba hata shetani anajigeuza na kujibadilisha na kujifanya malaika wa nuru. Na ndivyo wanavyofanya hawa matapeli wanaowanyanyasa ninyi, hao mashetani wadogo wadogo, ila ambao wana uovu kuliko shetani mwenyewe. Maana shetani, wapendwa, tusije tukamlaumu kwamba ndio anasababisha maovu. Ni wanadamu wenyewe ndio wanatumika na shetani. Kwa hiyo mwache hata kwa mnamsingizia shetani mwenyewe. Hey, wao wewe unamuona ndugu yako ndio anatesa familia zenu, jirani yako ndio amekuwa shetani wako. Kwa hiyo shetani amejikalia tu anatushangaa shangaa. Mtu hata anaingia kanisani, lakini maovu anayoyatenda ni kuliko hata shetani mwenyewe. Shetani amekaa tu anacheka, anasema yani hawa watu yani hawa binadamu ho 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 ho, anawacheka shetani. Ni mtu limefanya madhambi yote unayojiimagine, linaingia kwenye kanisa, kanisa ambalo hawakemei uovu, kanisa ambalo hawakemei dhambi, hata naye kemea dhambi mwenyewe na ni mtenda dhambi mwenyewe. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Lakini katika siku ya leo ujumbe ambao nimekufikishia unasema wazi kwamba mimi na wewe hatuhitaji mtu yeyote kutufundisha. Amesema upako, yaani Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yako mpendwa, na sio askofu fulani fulani, mwalimu fulani fulani fulani, mwinjilisti fulani, sijui mtume fulani, sijui mchungaji fulani ndio bora, ndiye bora, anahubiri vizuri, anajuaga neno. Watu wengi wameshindwa kuhubiri hata neno kwa sababu wanasema mimi sijasoma, sijui hata nitasema nini. Utasema nini? Unataka kuanza kutuambia mawazo ya kibinadamu? Soma neno, hubiri neno linavyosema, acha kuongezea hizo pumba zenu wapendwa. Mambo ya upuuzi upuuzi, eti falsafa, Aristotle alisema, sijui Martin Luther King alisema hivi, sijui nani. Hakuna Yesu hapo. Sisi tunataka kumsikia Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Na ndio maana neno limesema kwamba tunahitaji Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu mpendwa. Kwa hiyo acheni kupotoshwa na hawa matapeli mpendwa.
Mimi nakwambia siku ya leo kwamba hauna haja ya mtu yeyote ila Roho wa Mungu apate kukufundisha na kukufunulia siri zote za kimungu na sio mwanadamu. Mpendwa, niamini kwamba ujumbe umekusaidia na kwamba utaendelea kuusambaza ili kwamba wasaidie watu wengi na upate kuponya roho za wengi. Mpendwa, ubarikiwe sana kupokea maneno haya katika siku ya leo. Tuonane tena mara nyingine hapa hapa katika chaneli hii hii ya Canada Christ Holy Followers. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.